Ibada ya kumkumbuka aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Robert William Collymore ilijawa na hadithi za ucheshi kutoka kwa wale waliopata nafasi ya kutangamana naye. Hata hivyo, ibada hiyo ilishuhudia muziki wa aina ya jazz kuchezwa kando na sifa tele alizomiminiwa.
Ni picha iliyokuwa kwenye nje ya malango ya kanisa, kando yake mshumaa ambao uliwaka kana kwamba kuwapa wote waliofika hapa matumaini. Jamaa na marafiki wakiwa wamevalia nguo zenye rangi tofauti kando na kawaida ya ibada kama hizi. Hili likiwa ni kutokana na ombi kutoka kwa mkewe Bob Wambui Kamiru aliyesema kuwa ibada hiyo haikuwa ya kuomboleza bali kufurahia maisha ya mumewe. Na walipopata nafasi ya kuzungumza ni kumbukumbu za furaha zilizomiminiwa kutoka kwa waliotangamana naye.
He asked his tailor to sell the rest of our suits. The price was beyond our budgets. So we politely told the tailor that we would return at a later time. Bob did not comment. On our way to dinner that evening, we stopped at a car showroom where I showed him what I thought was a nice car. That is when he vented his frustration at our not buying suits from his favorite tailor, quipping that the car was worth an awful lot of suits. The next morning, in his humor, he M-Pesa'd me 1,000 shillings as a startup fund for buying the car.
I know that tailor the man spoke about. I actually did have a conversation with Bob once about that tailor. I know that tailor. I use that tailor. He's a great tailor. But my wife, who is a believer in equality, is still buying clothes on the basis of that tailor's suits.
Na si katika masuala ya nguo pekee ambapo ucheshi wake ulidhihirika.
After many things, he said to me, I don't know about this heaven and earth thing. I really don't know about this life after death thing. But I really, really hope there's life after death. So I said, and what do you mean by that? And if you met him, he's got a twinkle in his eye. So he goes, if there are ghosts, I will come and rustle the curtains. On the birthdays, when you light a candle for my kids, I'll come and blow it and it'll go off. And you light it again and I'll blow it. And you light it again and I'll blow it.
Lakini kinywaji cha mwisho kimeleta malumbano.
Eventually went into his whiskey store and opened a very special reserve blended whiskey that he had saved many years for a special guest. He insisted we become the special guest. And he insisted that we all share the whiskey, even for those who don't drink whiskey.
My one disappointment, I was supposed to have gone back to collect something that had been reserved for a special friend. So Peter Kenneth, Waigara and crew, you have to pay. That didn't belong to you.
Na katika hali ya kumpatia heshima zake za mwisho na zawadi kwa walio mwenzi, muziki aina ya jazz ulichezwa kwa muda wa dakika 8. Kumekuwa na kumbukumbu nyingi za kumwenzi Bob Collymore, sifa tele kutoka kwa mlala hoi hadi kwa mlala hai. Lakini sasa kanisa hili la All Saints Cathedral limezalisha kumbukumbu ya safari ya mwisho ya Bob Collymore. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.